Yes, buheri na uhari gani mtazamaji wa Bona TV, karibu tena katika kilinge cha kimichezo, tukitazama ya kimichezo zaidi ambayo imejiri katika siku ya leo. E bwana, kuanzia asubuhi mpaka hivi sasa katika peji za msemaji wa Young Africans pamoja na meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Simba zimekuwa zikishika mambo mbalimbali na kuyaachia, lakini pia zimekuwa zikizungumza mambo mengi, ama unaweza ukasema hawa wawili wamekuwa wakijibiana ama kutupiana maneno kama utakuwa makini kufuatilia posti zao. Posti ya mwisho ambayo ameiposti Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ilikuwa inamuonyesha bwana mmoja hivi ambaye alikuwa anapiga mkwaju wa penalti, lakini pia baadaye baada ya kufunga akawa anavua nguo. Ni kibonge mmoja hivi ambaye alikuwa na shangwe kweli kweli, lakini posti hii chini yake ilikuwa na caption ambayo inasomeka kama ifuatavyo: kocha lao likitoa mafunzo kwa vitendo jinsi ya kuscore. Mafunzo haya ya lazima yalikuja baada ya kuambiwa msimu uliopita strikers wameondoka patupu. NB semaji la Tadea limeambiwa lifute stori yake ya ile timu ya Abu Hamadi wale wakata Kachumbali. Mwishoni kabisa Haji Sunday Manara akaandika kwamba semaji usikubali irudishwe tena. Huyo ni Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao ameandika story ambayo inamuhusu msemaji wa kikosi cha Simba Sports Club baada ya posti ya nyuma yake kusema ya kwamba msemaji huyo alijichanganya kuandika timu ambayo siku ya jana Simba wamecheza nayo na ameishi nayo hiyo bwana Haji Sunday Manara kwa kusema ya kwamba wamemwambia afute posti hiyo lakini yeye amegoma. Lakini pia akatolea mfano kocha wao pia ameambiwa awafundishe ama anafundisha jinsi ya mastriker jinsi ya kufunga, kaonyesha kibonzo cha bwana mmoja hivi ambaye ana vibe kubwa baada ya kufunga na kuvua shati. Lakini kwenye peji ya Instagram ya Ahmed Ally bwana, posti yake ya mwisho yeye ambazo dakika chache zilizopita, kwanza kaposti mandhari ya kambi ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wameifikia huko Misri, kambi ambayo inaonekana ina muonekano mzuri kweli kweli. Akaiposti kwa juu mazingira yake ya kijani fulani hivi, pembeni yake kukuwa kuna maji fulani ya bahari hivi. Ni chini yake posti hiyo ikatangulizwa na maneno ambayo yalikuwa yanasomeka kama ifuatavyo. Ahmed Ally aliandika kama ifuatavyo: miongoni mwa sababu zilizotufanya tuje kuweka kambi mbali ni kuepuka kelele za majirani. Afu chini yake akaandika ya kwamba wazee wanataka kuandamana, vijana wanataka kuandamana, wavuta sigara hadharani wanataka kuandamana, watembea na viberiti vya gesi nao wamechachamaa wanapiga kelele. Mwishoni kabisa akaandika ya kwamba sasa utulivu utapatikana vipi? Inabidi tuje zetu huku tujifiche, maana ligi ya mabingwa ya Afrika inatusubiri. Alafu akamaliza kwa kuandika kwamba mnavyotingishika ndo maana dawa zinazidi kuwaingia, na mkiongeza spidi sindano itakatikia. Huyo ni Ahmed Ally ambaye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ya kwamba sababu ambazo zimewafanya wao waelekee huko Misri na kukita kambi na wasisaria hapa Tanzania ni miongoni mwa kelele ambazo ameziorodhesha hapo. Kwanza amesema wazee wanataka kuandamana. Ikumbuke kwamba hivi karibuni wazee wa Young Africans wametishia kwamba kuelekea kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kumweleza yale ambayo yanajiri katika soka la Tanzania. Hii ni baada ya kufungiwa msemaji wao Haji Sunday Manara kifungo cha miaka 2. Lakini pia anasema pia vijana wanataka kuandamana. Lakini pia chini yake pia kaandika wanaovuta sigara hadharani wanataka kuandamana. Hii ni kutokana na Haji Sunday Manara, moja ya tuhuma ambazo zilimfanya afungiwe ni kuvuta sigara hadharani katika mchezo wa fainali ya Azam Sports Federation Cup. Ilikuwa inadaiwa Haji Sunday Manara baada ya kupishana kauli na Mheshimiwa Rais Wallace Karia alikwenda kuvuta sigara hadharani. Lakini pia ameandika pia watembea na viberiti vya gesi nao pia wanapiga kelele. Hiyo ilikuwa ni posti ya Ahmed Ally ambayo ameiposti na kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii siku ya leo. Bwana Haji Sunday Manara katika peji yake ya Instagram bwana amekuwa akiinanga sana klabu ya Simba, na yeye pia Ahmed Ally sasa ameanza kumjibu, na hii ndio jibu la kwanza akiandika kwamba miongoni mwa sababu ambazo zimeenda kuwafanya wakaeke kambi mbali na Tanzania ni hizo hapo ambazo amezitaja. Na bwana Haji Sunday Manara hapoi kweli kweli. Mimi ni James Sebo ambaye nikuletea story hiyo ambayo inajiri katika peji mbalimbali za mitandao ya kijamii ambayo zinawahusu vigogo hawa wawili, Haji Sunday Manara msemaji wa Young Africans pamoja na Ahmed Ally. Ikumbuke kwamba Ahmed Ally amekaa pale ambapo alikaa Haji Sunday Manara. Inauma eh? Usisahau kusubscribe Bona TV, lakini pia kushare na kucomment iwe jukumu lako mama. Kila laheri, uwe na usiku.